Sasa na wasiwasi kidogo upande wa Simba. Upande wa Yanga labda nimuulize lingine, kwa mechi ambazo ameziona Yanga alivyoanza nazo kuanzia Belouizdad na Al Ahly Taifa.
Home advantage kwa sasa hivi Tanzania inakuwa haipo. Yaani sasa hivi tunakuwa tuna wasiwasi mkubwa. Yaani tunapocheza mechi ya nyumbani wasiwasi unakuwa mkubwa kuliko timu inapoenda ugenini.
Labda kama akirudi Mayele, Yanga atatoboa, lakini kama kwa mshambuliaji Mzize akaendeshe bodaboda.
Unapoizungumzia Yanga ni timu ambayo yani imekuwa ghafla tu ndani ya misimu miwili. Umeelewa eh?
Vilabu viwili vimeingia hatua ya makundi, kitu ambacho inawezekana toka nchi hii ianze haijawahi kutokea. Safari hii imekuja kutokea. Tukasema mpira wetu umefanya nini? Umeendelea. Sasa nilikuwa nataka baadhi ya mjumbe wote atakayekuja kuchangia anisaidie kwa hili. Endapo timu zetu zote mbili zimeingia makundi, alafu zote hakuna hata mmoja ambaye akafanikiwa kwenda hata hatua robo finali. Na draw hii wakati inapangwa, hii draw wakati ishapangwa. Kimakaratasi tulikuwa tunaongea kimakaratasi kwamba hapa Simba hapa anachukua pointi 6 kwa Jwaneng Galaxy, Simba hapa atachukua pointi 3 au 4 kwa ASEC, Wydad hapa Simba anaweza akapata sare au akashinda. Yanga hapa kwa Medeama kuna 6, Al Ahly akija hapa anakufa, Belouizdad anakufa. Lakini kiuwanjani sasa kwenye pichi mambo yamekuwa tofauti. Hizi timu zisipoingia hatua ya robo finali zote mbili, yani tukaishia wote hapa hapa, mpira wetu utakuwa bado umekuwa au tutakuwa tumeingia kwa fuku?
Kwa jina naitwa Abdul Shaibu Ega KGB 64. Kwa swali la ndugu muuliza mtoa taarifa kwamba kushindwa kwa timu kufuzu robo finali sio kwamba mpira wetu tayari utakuwa umeshuka. Mpira wetu bado utakuwa uko pale pale tu, kwa sababu hata hao wakubwa sasa hivi mpira Afrika umebadilika. Swala la timu kubwa kukosa matokeo kwa timu ndogo ni jambo la kawaida, kwa sababu kila timu sasa hivi, kila timu na kila nchi zimejipambanua kuhusu mashindano ya kimataifa. Unapoizungumzia Nezabu, Nezabu ni timu ambayo yani ndo kwa mara ya kwanza imeshiriki nini mashindano ya klabu bingwa, inatoka Mauritania. Lakini iangalie, sawa, tayari imeshinda mechi moja nyumbani, imefungwa mechi moja, imeshinda mechi moja, naye ana pointi 3. Yule mkubwa kabisa barani Afrika namba 2, mwana fainali mara 4 mfululizo, sawa, na bingwa wa mwaka juzi wa msimu mmoja uliopita nyuma. Mpaka sasa hivi ana pointi, lakini vitimu vidogo vidogo hivi kina Ase, kina nani nani, tayari kina Medeama wana pointi 3. Kwa hiyo unakuta kabisa kwamba mpira wa Afrika sasa hivi umebadilika, tofauti na mpira tulivyokuwa tunacheza mara ya kwanza. Kwa hiyo vilabu vingi unakuta vinafanya nini? Vinawekeza sasa hivi. Ukimwangalia Jwaneng Galaxy watu wamewekeza. Sawa, wamesajili wachezaji, wana kocha wao wamekaa naye kwa muda mrefu takriban misimu 6, yule mwalimu yuko pale pale. Na vile vile wamemsajili Senzo, sawa, ambaye huyu ni CEO, sawa, alishahudumu Simba, alishahudumu Yanga na at the same time alishahudumu hata Orlando Pirates. Pamoja na 2010 alikuwa kama mjumbe katika kamati ya nini ya maandalizi ya kombe la dunia 2010 ndani ya South Africa. Kwa hiyo unakuta moja kwa moja vilabu vingi vinafanya nini? Vinawekeza sasa hivi. Kwa hiyo tunatakiwa tuviangalie kwa jicho la pili. Unapoizungumzia Yanga ni timu ambayo yani imekuwa ghafla tu ndani ya misimu miwili. Umeelewa eh? Anatoka kutoka kwenye nafasi ya 89 mpaka anafika nafasi ya ngapi? Ya 19 na anaenda finali moja kwa moja. Kwa hiyo unakuta kabisa jinsi gani mpira wa sasa hivi yani hauangalii long plan. Mpira wa sasa hivi unaangalia ni short plan. Yani sasa hivi if you have money, sawa, unaenda unawekeza, unanunua wachezaji waliokuwa bora, basi wanaenda wanakupa kitu. Sio ule mpira wa kizamani uanze kuandaa timu si miaka 3 si 4. Mpira huu sasa hivi haupo. Mpira wa sasa hivi lete benchi la ufundi bora, sawa, msajilio wachezaji bora, uongozi ukae thabiti, ujue jinsi gani unaweza ukafanya nini, ukacheza yale mashindano. Yaani ukishajua tu principle how to play, sawa, this competition you're going to win and you're going to be a champion. Huo ndo mpira wa kisasa unavyokwenda sasa hivi. Mpira wa kisasa hauhitaji uwekezaji wa muda mrefu. Umeelewa eh? Mpira wa sasa hivi unatakiwa uwekeze, uweke pesa. Sawa eh, toka hapa nenda kamtafute Pacome Zouzoua, nenda kamtafute Yao Yao, nenda kamtafute Aziz Ki, nenda kamtafute Chama alipo, mtafute Saido. Tafuta wachezaji wenye uwezo mkubwa, ndio unaweza ukafanikiwa katika haya mashindano. Ukirudi kwenye vilabu vyetu hivi mimi nasema ni hizi brandi sawa za kibiashara ndio zinaangusha vilabu vyetu. Yaani mimi siamini kabisa kwamba National anaweza akaja pale akatoka na point, akatoka hata na point. Umeelewa eh?
Au ASEC Mimosas aje pale tu uwanja wa Taifa atoke na point. Kwa kiwanja kile jinsi ninavyokijua huko nyuma kilivyokuwa. Lakini nowadays sasa hivi hivi vilabu vimeingia kwenye competition kubwa kutokana na mabosi zetu. Yaani namzungumzia Mo, namzungumzia na nani? Na Gharibu GSM. Hawa wako katika competition ya kibiashara na ndio inaopelekea sasa hivi mpira wa Simba na Yanga umekuwa sio ushabiki wa utani wa jadi. Sasa hivi umekuwa ni uadui. Umeelewa eh? Yaani pindi tunapojitokeza viwanjani, pindi hata huku mtaani, the way watu tunavyoishi, inaonekana kabisa kwamba hivi vilabu sasa hivi ni uadui. Na ndio tunapelekea mpaka tunaenda tunaharibu mechi zetu pale. Wewe uangalie ule uwanja, angalia, unajua haya mashindano ukiangalia mpaka inawekwa home and away match. Yaani tafsiri yake kila mtu anashinda wapi? Nyumbani kwake. Kuna kitu kinachoitwa home advantage. Ile home advantage kwa Tanzania inakuwa haipo. Yaani sasa hivi vilabu vyetu vinacheza vizuri zaidi nje kuliko wapi? Kuliko nje vizuri kuliko ndani, kwa sababu ya tamaduni za haya mashindano ya home advantage unakuwa inafanya nini, inapotea. Nowadays unakuta marefari wanafika natural, marefa wanatakiwa wapokewe na timu ambayo inaenda kufanya nini, kuipambania mechi yake, lakini unakuta wale marefa sawa wanapokewa, lakini baadaye wanafuatwa tena mahotelini sawa na klabu nyingine ambayo tofauti na ile klabu iliyofanya nini, iliyotakiwa impokee refari. Kwa hiyo matokeo yake unakuta vitu kama hivi ndio vinafanya nini, vinaikosti timu yetu. Vile vile not only that but also hata masuala ya wichi sawa, masuala ya ushirikina, kiwanja unakuta kinafanya nini, kinaharibiwa. Yaani mtu yuko tayari sawa, mechi yake anacheza nje, mwenzie yuko hapa, lakini hapa anaacha baadhi ya watu ambao wanaweza wakaharibu mechi ya mwenzie. Lakini ukiangalia uhalisia, home advantage kwa sasa hivi Tanzania inakuwa haipo. Yaani sasa hivi tunakuwa tuna wasiwasi mkubwa. Yaani tunapocheza mechi ya nyumbani wasiwasi unakuwa mkubwa kuliko timu inapoenda ugenini. Umeelewa? Mwangalie El Hilal Omdurman. Yaani sasa hivi wale watu wa nje wanaokuja kuomba kiwanja chetu wanakiona ndo kizuri kuliko viwanja vyao huko nje. Na hii sio Tanzania tu. Even hata ukienda Egypt sasa hivi National Al Ahly mechi zake zinakuwa ngumu sana nyumbani. Ukienda kwa Wydad Casablanca, sawa, mechi zake naye vile vile nyumbani zinakuwa nini, zinakuwa ngumu. Ukienda Tunisia, Etoile du Sahel na Experience, mechi zao zinakuwa ngumu. Ukienda Algeria vile vile unakuta mechi zao Usma pamoja na nani na Belouizdad mechi zao zinakuwa nini, zinakuwa ngumu. Unapoenda Kongo vile vile mechi zao zinakuwa ngumu kutokana na upinzani kati ya AS Vita na nani na TP Englebert Mazembe. Kwa nini watu wanaharibiana mechi? Kwa sababu ya kutafuta ufalme. Na nilishaongea mashindano ya Super Cup tunayafurahia, lakini ni mashindano ambayo yatakuja kutuharibia structure nzima ya mashindano ya klabu bingwa. Na kweli sasa hivi inaonekana kila nchi sasa hivi unaona wale wakubwa wote yani wako katika hali mbaya. Waangalia wakubwa wote waliocheza African Football League, yani wako katika hali mbaya. Kwa nini? Upinzani mkubwa wanaopata kutoka katika vilabu ambavyo vinavyoshika nafasi ya pili, nao vile vile vinataka viwamshushe mwenzao ili akae yeye, ili akacheze African Football League. Na hili tulishazungumza sana, na sasa hivi unaona, muangalie Wydad mpaka sasa hivi anaso, hana pointi hata moja. Huwezi kujua, yani kiwanja chake cha nyumbani kimegeuka kigumu, anaenda kufungwa na timu ndogo kabisa ambao ni Jwaneng Galaxy. Haya, ukija Simba ASEC Mimosas, Simba ile ile iliyokuwa bora iliyocheza na National kwa kiwango kikubwa inaenda kusuru na nani? Na ASEC Mimosas. Muangalie Yanga vile vile mechi yake na National Al Ahly. Kwa hiyo unakuta yani watu wanagombania ufalme, na hii ndio inaopelekea kuleta upinzani mkali sana katika mashindano ya nini? Mashindano ya klabu bingwa. Kwa hiyo all in all, sawa, kwa vilabu vyetu vyote vinaenda away. Ukimwangalia Simba anaenda kukutana na Wydad Casablanca, ukimwangalia Yanga anaenda kucheza na Medeama. Yani all in all, kama mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga tuviombee dua vilabu vyetu ili viweze kufanya nini? Kupata point 3 au aidha kupata sare ili warudi matokeo ndani ya nini? Ndani ya Tanzania. Thanks a lot.
Asante kwa uchambuzi mzuri ambao umetukuka zaidi. Huu ndio ushabiki na ndio kijiwe. Kuna muda inabidi uzungumze football inavyotaka. Yaani wewe weka ushabiki wako pembeni, uzungumze mpira, na mpira ukiuzungumza hata atakusikiliza na atautopokea. Ndugu mwandishi, tunakushukuru kwa ujio wako. Kwamba tuishie hapa.
Sasa Yanga wanashindaje huko mbele wakati mbele mfungaji hamna?
Labda kama Yanga akimrudisha Mayele akicheza kwenye mechi watatoboa, lakini kama kutegemea washambuliaji ambao tunaona kina nani Mzize. Mzize alikuwa dereva bodaboda, si unamjua, sio mtu wa mpira. Umeona? Kwa mwisho wa siku hapa hamna chochote. Labda kama akirudi Mayele, Yanga atatoboa, lakini kama kwa mshambuliaji Mzize akaendesha bodaboda.
Asante, kuna taarifa tuzipokee.
Taarifa yangu bana kwa mjumbe nimemsikiliza ameongea vizuri, ila shida yangu ipo sehemu moja. Ameniambia kwamba Yanga hawana uzoefu huku, ndio maana hawatofanya vizuri. Sasa Wydad ni wana fainali wa kombe hili, nao hawana uzoefu na haya mashindano. La pili, ukija kwenye upande wa Simba, mechi ya 8 tumeishuhudia ya kimataifa, mechi ya 8 hawajapata ushindi wowote, lakini hadi leo hii wanakuambia kwamba wanatoboa. Na mechi ambayo yenye tegemeo ya kusema bana wanaenda robo hii ambayo wanaenda kucheza away, na hiyo mechi ya away na Wydad hana pointi hata moja. Kwa hiyo na yeye anaona hili daraja la kuvukia mimi kupata matumaini kwenda wapi? Kupata hata point 3 ili nifanye vizuri. Sasa nina wasiwasi kidogo upande wa Simba. Upande wa Yanga labda nimuulize lingine, kwa mechi ambazo ameziona Yanga alivyoanza nazo kuanzia Belouizdad na Al Ahly Taifa, kwa performance ya mechi zote mbili alivyoona jinsi zimecheza, ipi aliona kwamba Yanga alistahili kupata matokeo?
Katika hizo mechi mbili hata mechi moja Yanga ambayo alistahili kupata matokeo kwanza. Sababu Belouizdad katika kundi la Yanga na ndio kibonde Belouizdad, akicha ajabu Yanga karuhusu kufungwa. Au si bwana? Al Ahly kichomponza Yanga. Waliamini Yanga Simba, oh sijui Simba imechoka na nini, mwisho wa siku tena Simba ikaja hapa ikapambana ikapata suluhu. Lakini akasema Yanga wao wataweza kufunga Al Ahly. Kwa hiyo Yanga walishashinda kabla ya mchezo. Yaani Yanga walicheza mchezo nje. Lakini kwenye pichi Yanga walishalisha. Na ndio mwisho wa siku ile draw kwanza Yanga kwao ni ushindi. Yaani ile draw kwa Al Ahly Yanga kwao ni ushindi. Lakini tutaka tuwe kweli sana jamani, Yanga amemaliza michuano. Nikimaanisha kwamba Yanga malengo yao hasa malengo makubwa kufika makundi huko mbele tunawasumbua tu Yanga jamani, mnielewe.